Oya Elena.
Abe.
Vipi?
Fresh tu mzima.
Sasa wewe mwamba, kesho shule zinafungua. Nakufahamu ulivyokuwa mtoro, vipi shuleni utakuja?
Shuleni mimi nije kufanya nini kwa mfano?
Na kuangalia kama una mpango.
Yaani hapa nilipo nimepata buza jipya. Unajua maana ya buza wewe? Kwani shuleni unaonaga ninavyokuja? Yaani kama hapa tu nimepewa hichi kitu, unaona? Naenda zangu huko saluni kununua mitupio, ila mambo ya shule ni hata mnidanganye.
Sikiliza. Wewe Elena, unakosaje mpango na elimu wakati unajua elimu kabisa fikra ndio ufunguo wako wa maisha?
Nikusikilize nini? Ufungue maisha? Yaani mimi nitulie, nichapwe fimbo, nikae darasani. Shida nini? Niache kula bata eti kisa shule. Shule kitu gani wewe?
Kwa una uhakika wa maisha mazuri sasa?
Ha, nina uhakika. Wewe unanichukuliaje kwa mfano?
Dunia sasa hivi bila elimu hamna kitu.
Hivi kwa mfano sasa hizi hapo unanionaje? Mahitaji napata wapi? Kwanza unaniona nilivyo? Nipo kama nilivyo kwa mwanzo. Wewe, kama unataka kusoma soma. Kazana na hiyo shule, zenu utaniambia baadaye.
Sasa sikiliza rafiki yangu, yote tisa, elimu ni muhimu.
Elimu muhimu kwenu.
Bila elimu hamna kitu.
Sawa. Kama unataka kusoma, wewe endelea kusoma.
Hebu nikuulize swali.
Uliza.
Au mahitaji muhimu zangu napata wapi?
Na unataka uingilie tena na kupata mia? Au na wewe umependa hilo buza langu?
Hapana.
Unataka kumjua? Anaitwa Mr. Jamwa.
Mr. Jamu.
Karibu mteja.
Shikamoo baba.
Marahaba, vipi?
Nimekuja kuomba hela ya tuition.
Umekuja kuomba hela ya tuition?
Ndio.
Mbona kama ada tulishalipa? Hela ya nini tena?
Kwa ajili ya mitihani.
Kwa ajili ya mitihani.
Ndio.
Ako tuition mna mitihani.
Ndio.
Ndio inahitajika hiyo hela.
Ndio.
Kiasi gani?
Ni shilingi 10,000.
10,000.
Ndio baba.
Ndio mnapeleka kule tuition. Yaani na usawa huu mwanangu shilingi 10,000.
Ndio baba.
Hela sina mwanangu. Wewe nenda tu tuition kawaambie baba hana hela. Mimi hapa hela sina. 10,000 kwa usawa huu.
Lakini ni muhimu.
Lakini nini we nenda, mimi sina hela bwana. 10,000.
Na kuangalia kama una mpango.
Yaani hapa nilipo nimepata buza jipya. Unajua maana ya buza wewe? Kwani shuleni unaonaga ninavyokuja? Yaani kama hapa tu nimepewa hichi kitu, unaona? Naenda zangu huko saluni kununua mitupio, ila mambo ya shule ni hata mnidanganye.
Sikiliza. Wewe Elena, unakosaje mpango na elimu wakati unajua elimu kabisa fikra ndio ufunguo wako wa maisha?
Nikusikilize nini? Ufungue maisha? Yaani mimi nitulie, nichapwe fimbo, nikae darasani. Shida nini? Niache kula bata eti kisa shule. Shule kitu gani wewe?
Kwa una uhakika wa maisha mazuri sasa?
Ha, nina uhakika. Wewe unanichukuliaje kwa mfano?
Dunia sasa hivi bila elimu hamna kitu.
Hivi kwa mfano sasa hizi hapo unanionaje? Mahitaji napata wapi? Kwanza unaniona nilivyo? Nipo kama nilivyo kwa mwanzo. Wewe, kama unataka kusoma soma. Kazana na hiyo shule, zenu utaniambia baadaye.
Sasa sikiliza rafiki yangu, yote tisa, elimu ni muhimu.
Elimu muhimu kwenu.
Bila elimu hamna kitu.
Sawa. Kama unataka kusoma, wewe endelea kusoma.
Hebu nikuulize swali.
Uliza.
Au mahitaji muhimu zangu napata wapi?
Na unataka uingilie tena na kupata mia? Au na wewe umependa hilo buza langu?
Hapana.
Unataka kumjua? Anaitwa Mr. Jamwa.
Mr. Jamu.
Mpenzi wangu, mimi hivi ndo najiandaa kufunga funga ofisi. Kwa hiyo tukutane pale pale pa siku zote pale tunapokulaga pale. Changamka basi, mimi ndo nafunga ofisi.
Alafu baby, kuna kitu nisahau kuambia. Yaani kitu muhimu hatari.
Kitu gani hicho mpenzi wangu?
Hapa na shida kama 50,000. Sasa sijui utanisaidiaje. Kuna kitu muhimu nataka nikachukue. Najua unanipenda, so nilikuwa naomba unisaidie wewe kama unayo, ni mpenzi wangu.
50,000?
50 tu.
Mbona umenidharau kiasi hicho mpenzi wangu?
Nimekudharau tena?
Mimi wakuniomba 50,000?
Au unaona kubwa?
Alafu unanizalilisha baby.
Ah, nakudhalilisha.
Kweli wakuniomba mimi 50,000?
Jamani, mimi na shida na 50 tu. Sasa unataka niombe shilingi ngapi kwa mfano? Yaani sina shida na hela kubwa. Yaani nataka 50 tu.
Anyway, tusiende mbali. Mimi nitakupa 150,000.
Sure. Okay.
Tukitoka hapa tunaingia benki na kuchomolea 150,000.
Ndio maana nakupendaga hivyo hivyo.
Na mimi mwenyewe ndo maana nakupenda kwa sababu unanielewa.
Tuendelee kula basi.
Nilishe basi eh.
Baba.
We nawe kali toto napenda kulishwa.
Nilishe wala eh.
Baba. Baba.
Naam, abe. Shikamoo mwanangu.
Baba, nimekuja ofisini, nimekuomba hela ya tuition. Umeniambia huna hela. Kumbe hela zenyewe ndo unakuja kuzifanyia upuuzi huu baba. Nawe Elena, wewe Elena si mwanafunzi? Na unatakiwa uwe shuleni.
Inakuhusu nini kama mimi mwanafunzi? Inakuhusu nini?
Isinihusu mimi wewe kutembea na babangu.
Unyamaza, tulia hapo hapo. Huyu kaniambia kama ana mtoto au wewe ulinitambulisha kama mimi na babangu fulani? He, wewe, yani uniache. Niache nile bata. Kama yeye kanifuata, kuna kitu kafuata kwa mamako hapati huko. Hebu tulia wewe, nile la za dunia. Uzi wewe.
Nawasikitikia sana.
Msikitie babako, mimi. Wewe, hebu niache kwanza. Ah.
Nashukuru baba, mimi natangulia nyumbani. Hivi kwa nini baba ananifanyia hivi? Inamaanisha amechanganyikiwa kabisa na Elena. Yaani Elena anasababisha baba anasahau mahitaji yangu ya muhimu. Alafu Elena mwenyewe mwanafunzi. Kitu kingine, Elena ni mtoto, kwa nini atembee naye? Anatuaibisha sisi kama familia. Haya yote yanatokea baada ya mama kufariki. Mama angekuwepo, haya yote yasingetokea. Ila haina shida, nitajua cha kufanya.
Yaani hapa naomba nikukute kwanza hapa nje. Mimi niingie ndani niliangalie hili litoto kama limelala humu ndani, maana alitabilikagi kabisa yeye.
Kwa anashindaga nyumbani?
Alieleweki, unakuta tu limelala chumbani kwake huko alieleweki. Sasa nikikuta alipo nitakuja kukuchukua, sawa? Na
Sawa basi nakusubiri sasa.
mlango umefungwa, ina maana hili litoto limeshaondoka. Sasa hii ndio nafasi yetu sisi ya kuenjoy na mpenzi wangu. Safi kabisa. Sasa baby, hili litoto nahisi limetoka, maana nimekuta mlango umefungwa na komeo na ndala zake hamna pale.
Ndio.
Kwani muda wetu wa kwenda kuji.
Kuenjoy.
Karibu sana mpenzi wangu, jisikie huko nyumbani.
Hizi ndala si za kike hizi?
Nakawa nimesikia sauti ya mtoto. Hili toto litakuwa limerudi hapa. Hapakaliki tena. Changamka, changamka. Beba ndao zako zitende. Fanya haraka.
Oya, tua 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 tua. Miliki mkuta mzee wako. Akia Mungu,
Hatutaki lawama.
Sawa, sisi hapa ushahidi.
hatutaki lawama. Oya, twende. Yu wapi yu?
Dogo, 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 kama mnazingua mzee. Vipi tena mzee?
Nini shida nini?
Oa. Vipi dogo?
Ndala zao hapo kuna
Mtoe wale wanaingia ndani. Ingia ndani mtoe basi.
Ingia ndani mzee, mbona kumwacha ametoka?
Mtoe chapu, chapu.
Fanya haraka mzee.
Fanya chapu. Oya, fanya haraka huko ndani.
Watoe chapu mo. Wala kutoka peke yako mzee.
Hakusikia kitoka bwana mtu amamia. Oya, yuko wapi sasa? Toa kitu chetu.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
alikuwepo sio muda. Sasa sikilizeni, huyu ya kwenu, huyu ya kwenu mwanangu alikuwepo sio muda hapa.
Wapi?
Na ndala zilikuwa hapa hapa chini.
Na anazingua.
Oya wanangu tula. Sasa umetuzingua au?
Sikaje kuzingua mlango mzee. Oa. Ah, kaa hapa chini mzee.
Nye wanangu, sikilizeni.
Oa. Ah, mzee unazingua mzee.
Sikilizeni.
Ah, nakusikia.
Huyu wenu huyu mtamudi.
Dakika mbili tunakupatia.
Yaani huyu hapa bado wa kwenu huyu, wa kwenu mwanangu.
Yuko wapi sasa? Yuko wapi?
Lete.
Wametoka sasa hivi. Sasa sikilizeni mwanangu, wewe ni kama ajabu.
Oa mzee wewe, udogo amezingua dogo.
Unazingua ndani.
Unazingua twende zetu mwanangu.
Umesikia? Yule mtoto akitukuta huku itakuwa ni balaa. Sasa cha kufanya wewe wahi nyumbani, alafu mimi ni wahi kazini, tutawasiliana sawa?
Ah, sawa baby, ngoja mimi.
Eh, wahi.
Shoga yangu, niambie mbona mambo mengi shuleni huji nini shida?
Da. Yaani wewe acha tu shughuli yangu, yale mzigo mwenzio. Yaani mwenzako, yaani akili yangu, yaani hapa imetekwa kabisa na Mr. Jamwa.
Mr. Jamwa?
Eh.
Mr. Jamwa yupi tena?
Sio yule babake Clever.
Clever yupi?
Yule anayekaa nyuma kule class mle.
Ehe.
Ndio huyo huyo babake ndo danga langu mzima.
Usiniambie.
Ndio hivyo shoga yangu.
Vijisenti si vipo?
Ha, vinakosekanaje?
Mwalimu Kiboko yule si unampata?
Ah, lile lizee lile. Ah, yaani
Jumamosi nawataka shule. Na anavyokuulizia wewe hujui.
we ananiuliza mimi mke wake? Ah, we. Yaani huyo ndo kanifanya mimi niache shule.
Haya, sawa.
Napigwe viboko, nipigwe viboko. Na yataka hayo.
Na ukubwa huu kweli jamani?
Yaani niache kwenda kula bata kule kwa mpenzi wangu, niende nikapigwe fimbo kule. Ah, haya mambo nishayasahau. Yaani kule naenda najipatia raha tu mtoto wa watu. Nikilia hichi napewa. Nikitaka hichi napewa. Nikikoa tu kidogo hicho napewa. Sasa mwenzangu na mimi hapa.
Shoga yangu, umle mle ng'ang'ana. Sawa?
Kama kung'ang'ana nishang'ang'ana.
Danga langu mie sasa. Huyo nishamchoka kwanza, natafuta lingine sasa hivi.
Basi kesi nilikwambia siku ya kwanza ile nikutafutie jingine ukasema ah, mimi mwenzako pale nimekufa nimeoza. Si uliniambia hivyo wewe?
Nimemchoka tayari.
Sasa hizi ndio unaona oh, yule amechoka. Sasa sikia. Mwenzako sasa. Hivi nilikwambia kama nimenunua simu?
Hapana.
Unaiona hii simu? Ukaninunulia huyo danga langu.
Wacha wewe.
Eh.
Nishakuviona kwenye TV mwenzio.
Yaani wenzako tunamiliki sasa.
Hongera, lakini nakupa. Sasa siku niletee habari nyeusi hapa eti hao sitaki.
Ah, kwani mimi niwahi shindwa jambo?
Ah, nakuaminia.
Sasa jambo si ndo hayo.
Sawa.
Elena, tangia nianze kufukuzia, mbona jibu langu haunipi? Hautaki kabisa kunielewa. Tatizo nini? Mbona ukilia we shida mimi nakuelewa, lakini jibu langu hutaki kunipa, shida nini?
Kwani mara mwisho nikwambia nini?
Uniambia nisubiri.
Lakini naona bado unaning'ang'aniza, yani hata sielewelewi. Yani ile unakuwa kama ni kama umenitamani hivi, yani kama hujanipenda hivi, yani nashindwa kukuelewa. Ila cha msingi na cha sekondari. Kama umenipenda kweli, usubiri, yani ukae uvumilie hivyo hivyo kama ulivyonifuata mwanzo. Ndio endelee kusubiri hivyo hivyo, ndio wote nitakupatia jibu lako. Nimemaliza mimi yangu ni hayo tu. Kuna sehemu nawahi.
Kweli nimeamini kwamba unanipenda. Leo hii wewe umeamua kunifuata ofisini kwangu hapa.
Nilikumisi.
Kweli nimeamini kwamba umenimisi na kweli unanipenda. Hata mimi pia nakupenda zaidi ya vile unavyofikiria wewe. Yaani nakupenda.
Mimi najua unanipenda ila tatizo lako ni moja tu.
Shida nini mpenzi wangu?
Yaani nikikuomba hata buku tu hunipi.
Yaani ukiona umeniomba buku nikakunyima, ujue mpenzi wangu mambo yameniwea magumu sana, ila najitahidi sana kadri ya uwezo wangu nifanye kile ambacho naweza nikakufurahisha wewe, lakini unakuta mambo yamekuwa magumu. Saizi nitajitahidi.
Kweli.
Kuanzia saizi ukiniomba buku nitakuwa nakupa buku jero. Shuleni au haikutoshi mpenzi wangu?
Inatosha.
Shuleni vitumbua vingapi?
15.
Sasa au maandazi mangapi?
15.
Au jala hujanenepa meno wewe?
Kwa nini sinenepe?
Sasa nakupenda eh.
Sana.
Mwa, mwa. Sasa mpenzi wangu, naomba uwai uende ili baadaye mimi nikitoka hapa kazini nitakutafuta ili tunaye tunako.
Onana.
Kumbe unajua eh? Safi. Nenda mama, wai. Wai, wai.
Vipi shogangu, mbona umepoa? Nini shida?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Yaani shemeji yako huyu yani ananichanganya nichanganya. Yaani mpaka hapa yani akili yangu haipo sawa yani.
Shemeji?
Ushamsahau shemeji yako yule.
Mr. Jamo?
Huyo huyo shemeji yako. Kwanza kuna shemeji yako mwingine ndio huyo yani ananivuruga hatari yani.
Hivi unajua kila siku unasema Mr. Jamo madanga lako hata simjui mwenzangu.
Sema sijai kuonesha picha yake. Ngoja kuonesha yani ananivuruga hatari yani. Shika.
Huyu ndo Mr. Jamo?
Ndio shoga yangu, ndio huyo mimi sijaamua.
Ulioniambia danga lako ndo huyu?
Ndio hilo hilo shoga yangu.
Serious Jamo unanitania?
Sasa mimi nitakutania lini? Nimeanza lini utani na wewe kwa mfano? Shoga yangu, yaani msibu mwenzio. Yaani mwenzako, yani akili yangu yani hapa imetekwa kabisa na Mr. Jamwa.
Mr. Jamo? Mr. Jamo yupi tena?
Sio yule babake Clever.
Clever yupi?
Yule anayekaa nyuma kule class mle. Ndio huyo huyo babake ndo danga langu mwenzio.
Usiniambie.
Ndio hivyo shoga yangu.
Vijisenti si vipo?
Vinakosekanaje? Yaani kule naenda najipatia raha tu mtoto wangu. Shoga yangu. Vipi shoga yangu, mbona nao unawaza sasa? Tatizo nini hapa? Mbona unaondoka?
Takutafuta.
Kwa mwanangu Feli, unajua kuna jambo linanitatiza sana.
Jambo gani?
Ni kuhusu babangu.
Babako yani kivipi?
Yaani babangu imefika hatua anatembea na mwanafunzi. Yule sister anaitwa Elena. Yaani nimefanya kila njia ili waachane lakini nimeshindwa. Anatembeaje na mwanafunzi? Nimemkudia mpaka wauni, nikawapeleka nyumbani ili wakafanye vurugu. Lakini kwa bahati mbaya tulipofika nyumbani hatukuwakuta. Mimi kama mtoto wake sipati mahitaji muhimu. Anapata Elena. Hebu nishauri, nifanyaje?
Mimi kama rafiki yako, kwa ushauri yote hayo uliyomfanyia mzee wako kama imeshindikana, hapo tunaona umpeleke polisi, kwa sababu Elena ni mwanafunzi, alafu pia na wewe una haki zako za msingi kama mtoto.
Sawa, nimeelewa ushauri wako, nitaufanyia kazi.
Mimi nashukuru kama umenielewa pamoja sana. Poa, baadaye basi.
Haina shida mwana.
Poa basi.